Bana, nakuaje? Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Nimechili hapa au vipi bwana? Na mambo mengi sana wewe na mimi siku ya leo, show lako la kijanja lipo kwa hewa. Alafu sasa hivi kama unavyojua hivi ni kweli yani tunapiga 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 afu tunasema walete. Bwana, hatari sana. Bwana, leo kwenye hivi ni kweli tuko na mwanetu mwenyewe kabisa, Mocco Genius. Mmekutana na mpenzi wako wote hamna hela. Hatari leo Mocco anaingia kwenye 18 za hivi ni kweli, anapigwa kama ngoma, na raundi hii akichelewa kidogo tu atakuta wana tumeshaondoka. Walete wanangu, Oscar Fashion, miguu mikali unaipata kutoka kwa Abdi Shoes au vipi bwana, mjini Kariakoo pale unapata viatu vya Kinyamwezi vikali kutoka kwa Abdi Shoes pale Msimbazi Kariakoo. Oscar Fashion unampata popote pale, ingia Instagram andika Oscar Fashion.
Sasa wewe utakuja na askari? Aya, sasa wewe usijisumbue, umesikia? Njoo Mabatini polisi utanikuta mimi na mdogo wako, sawa?
Nakaa kwenye gari naenda wapi?
Panda mwanangu. Yo, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mocco Genius, clean boy all the way from Imagination Sound. Mimi ni producer lakini pia ni mwanamuziki. Kwa sasa hivi ni mwimbaji namaanisha. Mimi historia yangu toka niko shule nilikuwa napenda kufanya muziki kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, karama yangu ya uandaaji au naweza kusema kipaji changu cha uandaaji kilianza kuonekana toka nikiwa mdogo, toka nikiwa shule, nikiwa madrasa mpaka nikuja kuwa mtu mzima. Lakini officially rasmi wakati nakaribia kuhitimu masomo yangu ndo nikaanza rasmi kufanya production nikiwa shule. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikaanza kuingia sasa kwa miguu yote miwili nikiwa mwandaaji.
Za kuwa Mocco, nani ambaye alikushika mkono?
Nakumbuka mtu wa kwanza kabisa yeye anasimama kama role model wangu namba moja. Sijui kama itakuwa rahisi kueleweka, lakini mtu wa kwanza kabisa mimi kunisimamia kwenye kile ninachokifanya alikuwa mamangu mzazi, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuona nilichokuwa nacho, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia kama itawezekana. Nakumbuka kidogo kulikuwa kuna shida baina ya yeye na mzazi wangu babangu, kwa sababu ya makubaliano. Mama alikuwa anataka tukifunga shule likizo mimi nakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza mazoezi ya kuimba bendi na bendi ya Mwinjuma Muumini, kipindi hiko Mchinga Sound Tamtam ndo zina hit. Kwa hiyo yeye alikuwa ananiona kwenye muziki, lakini baba akawa anasema hapana, nataka mtoto asome amalize akihitimu masomo yake ndo atarudi kwenye kuja kufanya mambo yale mtu anataka ya muziki na vitu vingine. Akishakuwa mkubwa atakuwa na uwezo wa kujichagulia kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo nadhani mama yangu ndio mtu wa kwanza. Oya mwanangu we, tuna rekodi bwana, nimekwambia mwanangu.
Sorry mwanangu, na shida sana.
Wewe una shida, tuna rekodi sasa, nataka uelewe. Mocco hapa hayupo.
Nisikilize kidogo brother.
Ah, sawa, niambie.
Mimi si nilikuwa nawasiliana na bro, sasa hivi nashangaa hapo simu zangu. Huyu brother Mocco, yani Mocco, ninamtafuta Mocco.
Bro wako nani?
Sasa nashangaa nafika hapa.
Niambie mwanangu.
Yani simu, yani ni nani?
Twende kwenye point mzee.
Nimekuja kurekodi ngoma.
Ah, lipia basi.
Nishadi pia, mbona tushaongea Mocco au sio wewe mwanangu?
Wewe una simu? Mpigie Mocco.
Mimi na simu. Sasa hivi hapo yani huyo Mocco sasa Mocco.
Wewe mpigie tu Mocco hapo. Namba yake ni 20 ngapi?
Ngoja niangalie.
Poa poa.
Naishia 38.
Sasa nani? Ampigie. Mkuu, Kondela, nichukulie simu zangu pale ndani. Fanya faster. Simu yangu inaita? Ah, sasa hii ndio namba yangu mimi, si ndio? Au umelipia wapi?
Nimelipia kwenye namba nilituma.
Lini?
Nani miezi miwili ishaisha tayari. Nakupigia sasa tulioelewana kila kitu.
Nionyeshe taratibu, nionyeshe message yako ya muamala.
Sasa nipeleka kwa wakala, sikuenda kwa na sikutuma kwenye simu yangu bro. Sio tapeli. Yaani mimi huyu yani nishaongea naye kabisa kila kitu. Kwamba bwana inabidi nije kurekodi au sio yeye. Sasa nimekuja na napiga simu zangu upokei.
Sasa simu yako si ndio umenipigia sasa hivi hapa?
Ndio, si ndio hiyo. Sasa mbona nani nyuma ulikuwa upokei simu zangu sasa?
Si ndio message ya kwanza? Twende taratibu, hii si message ya kwanza.
Hii miskuru yangu.
Wewe si umenilipa. Shilingi ngapi?
Mimi yani nishatuma 500,000 nimetuma kwenye namba yako hiyo.
Umepewa 500 eh? Nionyeshe message yako ya muamala.
Sasa mwamala ni kwa wakala sio hapa. Tulikuwa tunaongea kabisa vizuri sasa kwenye simu nashangaa sasa hivi ndio hivyo.
Upokee simu wakati tulielewana kabisa.
Wakala aliotuma pesa yuko wapi?
Wakala yuko kule na nini nako ishi mimi Mbagala.
Wapi? Mbagala. Sasa fanya kitu kimoja. Nenda kwa wakala wako akuonyeshe muamala wa hiyo namba. Alafu njoo na message ya muamala, sawa?
Sasa nimetoka na muda sana nakutafuta. Yaani hapa penyewe nimefika hapa yani kwa neema si ya Mungu. Yaani nimefika kwa neema. Yaani nilikuwa nakutafuta kila siku. Napiga sasa hivi mwanzo tu.
Sasa kachukua message ya muamala uje nayo.
Sasa kwa nini mwanzo nilikuwa nawasiliana na nani na hii namba mwanzo before, yani kabla na nini?
Moko, kwani namba ni kweli namba na kwako?
Ni kwangu ndio.
Ela nimetuma, kwani mimi nadanganya uongo?
Usije biashara yake brand yake kama kweli.
Mimi sio chizi kuja hapa. Bro, sikiliza.
Hajawahi kunitumia, mimi situmiagi, mimi sijapokea pesa.
Huyu anashoot au sio? Huyu ni mtu mkubwa sawa? Mimi namuheshimu sana. Mimi nimekuja hapa au sio? Ili tufanye ile kazi ambayo yani tuma hela akasemaje?
Endapo kaja kurekodi au mjamuelewa? Au mjamuelewa? Huyu kaja kufanya kazi yake ya pesa aliyolipia. Au mjamuelewa?
Nimekuja kurekodi
Mshaelewa eh? Kwa hiyo pesa kalipa, leo hapa kaja kurekodi.
Nishalipa na
Anasema amenipigia simu sijapokea. Hapa nimeangalia ndo kapiga miss call ya kwanza.
upokee
Hela alinipa miezi miwili iliyopita. Kwa alipa miezi miwili akasubiri.
Ila usha kumpigiaga?
namba hii yani tuliongea kila kitu.
Ongea taratibu basi. Wewe mlio 500,000 unapata wapi? Unaona uongo. Wewe 500,000 unapata wapi?
Anko ndo kanipa hiyo hela.
Hapo gani?
Anko yupo, sinampigia simu mpaka sasa hivi ananipigia.
Mpigie anko yako, mpigie.
Ha.
Afu kuongea naye.
Poa.
Anakuwa wajanja wajanja.
Sio wajanja, mimi siongei, mimi sio mjanja, mimi sio chizi mpaka kuingia hapa.
500,000 mlio unapata wapi 500,000? Ndio unarekodi kwa 500,000.
Mjomba huyo hapa. Mpaka sasa hivi ananipigia sipokei simu zake.
Ah, huyu hata mjomba wake pia sasa kawa setup ya nyumbani.
Nao hatakipiga simu kwa nani?
Wewe jamaa.
Wapi?
Si umeshapajua hapa?
Hapa.
Hapa ndo kwa Mocco.
Nimeshapajua. Ah, kalete message ya wakala nikurekodie.
Sasa wewe nenda kwa wakala, ukirudi utamkuta yupo hapa. Kama utakuta sisi tupo hapa.
Sasa ngoja sasa. Sasa kama ni kweli.
Huyo wakala ni wapi?
Ngoja kama ni kweli sasa mimi maana nitoke hapa tena nirudi tena home. Kama ni kweli yani
Ni wapi? Home ni wapi?
Kwani wewe unatakaje?
Mbagala.
Wewe unatakaje?
Mimi nimekuja kurekodi, kwani mimi hamna kitu ambacho nimekuja kufuata, nimekuja tu kurekodi Una message yangu.
Si ndio? Siwezi kukurekodia kwa sababu sina message yako. Unatakaje kingine?
Ndo nauliza mmesema nirudi.
Ah, toka nje. 1
Sasa mimi natokaje nje bro?
2
Moko tusikilize kwa ngoja kwanza. Basi wewe dogo sikiliza.
3. Oa, toka nje.
Moko sikia, moko.
Oa.
Sababu gani? Mimi siwezi kukubali bro. Yaani nimetuma hela nani?
Ah, kwa toka nje.
Kutoka nje mimi natoka, lakini sasa mimi nitafanya natoka nje,
Huwezi kubali nini? Huwezi
Subiri basi amalize
nje natoka,
kubali nini?
basi. Subiri amalize interview hapo.
nje natoka.
Huwezi kubali nini?
Subiri amalize interview.
Nje mimi natoka, lakini mwanangu mimi narekodi mwanangu.
Oa, wewe chali wewe.
Subiri maliza interview.
Wewe. Hela mwanangu wangu ananipigia.
Wewe chali. Nitakupiga mpaka nikupasue pasue vipande vipande 80.
Sikuharibie biashara.
Tuendeleeni.
Ili sikuharibie biashara.
Tuendelee. Tuendeleeni.
Moja kainje basi tu rekodi kwanza tumalize kurekodi ndio tutarudi. Kaa huko nje.
Ah, afu asiondoke,
Arudi
Mimi nakaa
asiondoke, asiondoke. Asiondoke, asiondoke. Oa, dogo. Njoo. Njoo. Kaa pale unisubirie.
Njoo subiri.
Si umenilipa eh? Kaa hapo usubiri. Alikaenda kulala polisi. Da, sema una watu wa ajabu wewe.
Naweza kaibiwa udogo hela.
Hapana. Hiyo namba ni namba yangu.
Kweli?
Kwa sababu kwa mitandao ya kijamii umeweka namba.
Ah, namba yangu mimi sinapatikana tu, ukitaka namba yako unakosa nafikiri.
Hata mtoto mwenyewe kaipata
Ah, itakuwa huyu kwa
Wewe hata wewe mpigie simu tu nataka namba yako na kurekodi naye anakunyima.
namba.
au tu inawezekana huyu atakuwa aliibiwa.
Hajatapeliwa na mtu kwenye namba yangu mimi. Kwa sababu namba yangu mimi.
Nahisi alitapeliwa, afu baadaye ndo akapewa namba kweli ya Mocco.
Lakini solution.
Unajua sisi kwenye safari ya muziki imani, kuaminika na watu, ile trust inatengenezwa kwa muda mrefu sana, sio mara moja. Kwa hiyo haikuwa safari ya mara moja, hakuwa mtu mmoja, akikuwa kikundi cha watu ambao waliamua kuniaminisha, isipokuwa kwenye safari, kwenye utafutaji
Dogo naonekana kwa kamera. Dogo. Njoo kwanza basi mambo kae kule.
Karibia mja mtoto.
ni huyo huyo.
Sasa tungoja nini?
Njoo basi kwanza, njoo.
Simemwona kama mduanzi wanangu.
mwanangu mimi bro, yani inabidi ningenisikiliza tu nikaongea naye mimi nikaondoka.
Watu wanakuharibia mda, kuna wasanii kama wanne.
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe shida yako nini kwani wewe?
Kurekodi, yani nirekodi ngoma. Maana kwa nini tuliongea akasema kabisa nakuja tunarekodi? Ndio shida yani alishaniambia kabisa na ukija tu tunarekodi. Mimi sio mpumbavu, mimi mwanangu najielewa kabisa. Rudi kule.
Wewe unahisi mimi nakujua?
Unijui, sijui kama mnanijua.
Tufanye kwa mfano mimi napokeaga hela kwenye simu. Unahisi kama napokea kwenye simu, simu yangu inapokea hela yako peke yako?
Si hela nyingi za watu wengi.
Sinapokea hela za watu wengi. Sasa kwenye kukujua wewe na wenzako wengine ambao siwajui pia, kalete message yako ili nikujue wewe ni yupi kati ya wale wanaopokea message zao. Sio umenielewa? Hebu nitajie namba mjomba wako.
Mtajie namba mjomba.
Na kuna mtu anaweza kurekodi haya maongezi?
Rekodi ya nini? Rekodi ile nani?
Maana nakuwa ushahidi.
Haya.
Unakuwa
Halo? Mambo vipi?
Salama kweli.
Safi, kwema?
Kwema kwema.
Sasa mimi naitwa Shabani.
Naam naam. Ndio ndio.
Mimi ni meneja wa studio ya Mocco.
Naam naam.
Una ndugu yako anaitwa David.
Dabdi.
David ndio mdogo wangu, mjomba wangu.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Mbezi.
Wewe unaishi Mbezi. David anaishi wapi?
Anaishi Mbezi pia eh?
Mongo mongo
Ndio.
Sawa sawa. Sasa
tu mongo mongo.
Naam, naam.
David, umempa maagizo gani kwangu mimi?
Sasa tena vizuri umenipigia. Yaani vyema umesema ni meneja wa Mocco, sio? Sasa huyo kijana yule nimempa 500,000.
Lini?
Yaani na muda 500,000 ina kama na muda kama wiki mbili nadhani, kama wiki, yaani ina muda yani kama wiki mbili hivyo, almost kama wiki mbili, umeelewa?
Wiki mbili eh? Sawa sawa.
Sasa nimekaa nimemuuliza na ile pesa umelipa ada? Ni kama miezi miwili kwa sababu nilisafiri, unajua nilisafiri. Unasikia? Nikaa nimemuuliza ile ada umeshalipa? Akaniambia ada mimi sijalipa, nimeenda kulipa studio si wapi kwa Mocco, akaniambia kwa Mocco.
Hela ulimpa ya ada?
Unaelewa? Ni ada nimempatia. Sasa mimi nikamwambia vipi? Nikamwambia huyo Mocco anachukuaje ada ya mwanafunzi? Bwana, wewe umeingilia kwenye muziki, anachukuaje ada ya mwanafunzi? Umeshanifahamu? Nikawa nimegombana naye, ina maana huyo Mocco kama umeshirikiana naye, kwa mimi ninachofanya nitafuta hiyo studio ya Mocco, nikamwambia iko Sinza, sasa sijui ni Sinza ina sehemu gani? Umeelewa? Mimi nitamshtaki, nitaenda na polisi hapa namkamata nimweke ndani.
Huyo.
Sasa hebu niambie wewe imekuwaje hapo?
Niko Sinza hapa, kama hiyo issue ya polisi ingekuwa vizuri zaidi. Sasa nilikuwa nasemaje?
Naam, naam. Ndio.
Huyu David mimi simfahamu. Mna uhakika na mnachokifanya, mnahisi hakitowa cost na kuwaponza kwa sababu mnakuja kuchezea brand ya mtu, biashara ya mtu. Kwa sababu amekuja hapa, amekuja na record interview, nimestop interview kwa ajili yako wewe, na maongezi yako pia yako recorded kwenye kamera za waandishi wa habari wa Wasafi, lakini pia simu yako ipo kwenye loudspeaker. Lakini baada ya maelezo haya, maelezo yako yakikamilika pia inabidi tujue tu kisheria natakiwa nifanyaje na huyu kijana wako kama wewe ndo wanko wake.
Hiyo pesa amekutumia hajakutumia?
Sijapata pesa mimi kwenye simu yangu, wala sina pesa, wala simfahamu kabisa, na waga sipokei pesa kwenye simu mimi.
Sasa na hiyo namba amenionyesha kwamba hiyo namba kaipataje hiyo namba hiyo?
Namba ni ya kwangu mimi, ni Mocco Genius, namba yangu popote inapatikana. Mimi ukimpigia msanii yote unataka namba ya Mocco, unataka kwenda kufanya session nitakugea, na kwenye Instagram page yangu kuna namba yangu nyingine ya simu pia.
Mbona hapa akafika
Sasa mimi naomba kitu kimoja, kama itakuwa vizuri, ni vizuri mimi nije hapa na askari. Unasikia, nije wewe nielekeze studio yako iko sehemu gani?
Sinza.
Ile sehemu gani?
Sasa wewe utakuja na askari?
Mimi ni vyema nije na askari hapa kabisa.
Aya, sasa wewe usijisumbue, umesikia? Wewe usijisumbue kuja hapa. Namalizia kufanya interview, njoo Mabatini polisi utanikuta mimi na mdogo wako, sawa? Umeelewa hapo eh? Ah, dogo nisubiri nimalizie. Alafu tuende Mabatini polisi. Mwambie anko wako akufuate Mabatini polisi, sawa?
Middle name Pop middle name Pop. Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Anapiga simu jamani tena, naomba tumrekodi tena huyo.
Anapiga simu.
Eh.
Hebu.
Njoo turekodi kamera.
Chukua Salum, chukua.
Weka loud speaker.
Ah. Sawa?
Bwana Mocco wewe.
Eh.
Mocco, naomba usiniletee uone ndugu yangu. Ushafahamu mfano mimi mweupe kuliko wewe.
Ah, poa poa, haina noma.
Umesikia?
Nakusikia.
Naomba usiniletee uone kwa sababu napiga simu na mimi umekata simu hatujaweza kuongea mimi na wewe. Ushafahamu? Mimi nakuja hapa, mimi natafuta simu naulizia kwa sababu wewe ni maarufu. Naulizia hapo sasa mpaka nafika hapo kwako. Mimi nakuja hapo na askari hapo.
Ah, poa. Haina noma. Wewe njoo na askari, afu askari huyo askari.
Mimi nakuja hapa ni kwa sababu mimi muhuni kuliko wewe.
Ah, kumbe wewe muuni. Mimi sio muuni. Wewe na wewe askari mngeunganisha.
Kakata.
Eh. Kwa amekata simu. Huyu ni mtu simfahamu, amekuja na kijana wake alimtuma waje kutapeli hapa studio, wajifanye wao.
Hamna, mimi sio tapeli.
Ah, sio tapeli. Ah, basi tusubiri tu pale bro.
Wewe amekula, itakuwa kama umekula hela mkopo wako hiyo.
Oya, huyo mpaka kama anaondoka.
Wewe
Oya, oya.
Wewe. Wewe
Kaa chini tulia.
unataka kwenda wapi? Wewe bado uta bongo flavor wewe. Wewe wewe unakutana na mbaya wewe. Hii. Wewe kumbe unaona mimi kama bisho.
Tulia.
kaa hapa. Kaa pita huku.
Chali, umesikia?
Kaa hapa katikati.
Umesikia Chali?
Relax tu ndugu yangu.
Unamkimbia mjomba?
Oya, umesikia Chali?
Wewe relax. Kaa relax bwana.
Ukienda udwanzi unakutana na mbaya. Nisikize mimi. Fuata maelekezo. Kama una vitu tofauti, sema. Kama umetumwa, sema. Unakutana na mbaya na kupromise mimi.
Hapa hapa.
Mimi nakuahidi unakutana na mbaya. Kama umeagizwa, sema.
Mimi sijaagizwa brother.
Ukienda udwanzi unakutana na mbaya. Sisi tushamaliza.
Mimi kwenye gari sikai.
Dogo njoo, ingia kwenye gari twende.
Mimi sipandi kwenye gari.
Eh?
Mimi siwezi kukaa kwenye gari. Nakaa kwenye gari naenda wapi?
Ingia kwenye gari.
Nakaa kwenye gari naenda wapi?
Ah ah. Wewe ingia, mjomba wako atakukuta huko.
Bro, twende taratibu brother. Yaani tuheshimiane, twende taratibu. Mimi bwana sio mgomvi.
Usipoteze muda. Toa Mocco.
Mocco toa loki, atapanda Mocco.
Anapanda, ametaka anapanda pale
Atapanda. Si amesema anadai.
Sawa, ingia.
Panda mwanangu.
Sisi lengo letu sisi tusifike hata huko.
Hii malizie pale pale nyie mmeshamuona kabisa reaction yake kwamba huyu jamaa akasha panic.
Tuishie barabarani. Huyu akisha panic. Sisi tuishie barabarani pale, tukisha barabarani.
Sasa na mimi kuimaliza nashindwa kwa sababu nikianza kusema mimi oh tuna shoot. Sijui nyewe plan yenu ikoje, mko huko nyuma.
Ndio watu wakwambia msubirie hapo.
Sasa wewe unaona alivyomkimbia Salum mwenyewe.
Sema tu. Salum
Kamwambia nisubiri, kafunga mlango kaondoka. Kwa hiyo pale pale wakati anaongea na yule nani alikuja sanya, ilikuwa bidi kumaliza, nyie mnamleta hadi huku mnasubiri hadi polisi.
Sasa lengo Lengo sio kufika polisi, lengo lilikuwa kufika kwenye nini?
Sasa tayari reaction yake mlishaiona tayari, mtu kashawaka toka kule ndani pale pale kwenye gari. Mmeshaona hiyo ni idea. Mmeshaona mtu kashawaka.
Middle name Pop Middle name Pop Nikipita pale washa mataa, maana mimi ni star, mimi na shoot my gratata, gratata.
Nakupa salamu pole ex.
Kwanza sasa hivi nanenepa, niliye naye kanitoa stress, nimesahau michoko ya nyuma nilikotoka. Hivi bado wanakuposti, bwana wako wanakuposti, wala ni jombo wale mashoga zako, hivi wapo wale mashosti.
Hey, yo bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mocco Genius, Clean Boy all the way from Imagination Sound. Da. Bwana sana kusema kweli, ni miongoni mwa vitu ambavyo nimevi experience mara tatu toka nimezaliwa. Vitu vya design hii, na mara zote nilivyokuwa nikizi experience, kulikuwa kuna vitu vinatokea vya tofauti kwa sababu ya kidogo sisi tunakuwa tumeumbwa tofauti kidogo. Najua Mwenyezi Mungu ana kalama zake na maana zake na adhima zake yeye jinsi anavyotuumba. Kwa hiyo kidogo ilikuwa tofauti, lakini mwisho wa siku nilivyosanukia mchongo kwamba hey, bwana, kumbe hii ni movie, kumbe ikabidi sasa na mimi movie iendelee, kwa sababu mwanzo ilikuwa movie nachezewa mimi. Kwa hiyo nilivyoona kumbe hii ni movie, inabidi tukaigeuza kidogo movie kaenda kwenye mfumo mwingine kidogo. That's why ikawa ina uchangamfu kidogo, ina mieyusho ndani yake, ina nini na nini, kwa sababu ya kitu cho. Lakini mwanzo kusema kweli, nilibambwa sana. Yaani mwanzo pale nilikuwa nimekamatika. Wewe
Kaa chini tulia.
Wewe unataka kwenda wapi? Wewe bado uta bongo flavor wewe. Wewe sasa wewe utakuja na askari? Aya, sasa wewe usijisumbue, umesikia? Njoo Mabatini polisi utanikuta mimi na mdogo wako, sawa?
Lakini baadaye nilikuja kusanuka kwamba unajua hii ninachokifanya kichote, hii sio interview, hii ni 1 2 3. Kwa hiyo nilivyosanuka sasa nikasema okay, kwa kumbe hii ili ni picha. Kwa hiyo picha liendelee. Kwa hiyo tukafanya part 1 na part 2, lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu kitu kienda sawa, na nadhani moja kitu kikubwa sana, kitu kizuri sana, kwa sababu kuna wakati pia lazima akili ichangamke kidogo, upeo wa kufikiria pia uongezwe na nini, vindimdim vinatakiwa na vitu kama hivi. Yule dogo mduanzi sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza anasema kanilipa kwenye simu. Sasa alichonichanganya namba yangu anayo. Alafu namba aliyokuwa nayo sio namba yangu ambayo ipo kwenye Instagram. Ana namba yangu ambayo ninaitumia, namba yangu private. Kwa hiyo nikasema, huyu namba yangu kapata wapi? Lakini nikasema no, kwa sababu kupata namba kitu cha kawaida, mtu anaweza akapata namba. Lakini sasa maelezo yake anasema amenitumia pesa kwenye simu. Mimi waga sipokei pesa kwenye simu. Anasema tumekubaliana 500,000, mimi sifanyi wimbo kwa 500,000. Sasa nikashangaa, au nimemkubaliaje kwa 500,000? Mbona kama huyu nimemkubalia kana nafahamiana naye, alafu nimepokeaje pesa amekaa miezi miwili, alafu ndo aje kurecord? Yaani utaratibu fulani hivi mpya. Kwa hiyo nikawa simuelewi, ananikata. Yaani nikawa ananikata sana. Sema nikasema ngoja tu ni relax ili vitu vingine viendelee. Kwa hiyo dogo aliweza.
Nimekuja kurekodi ngoma.
Lipia basi.
Nishadi pia, mbona tushaongea Mocco au sio wewe mwanangu?
Wewe si umenilipa? Shilingi ngapi?
Mimi yani nishatuma 500,000 nimetuma kwenye namba yako hiyo.
Umetuma 500,000 eh? Nionyeshe message yako ya muamala.
Sasa mwamala ni kwa wakala sio hapa. Yaani nilikuwa nakutafuta kila siku.
Unajua mimi kwa sababu kusema ukweli, mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda sana amani. Mimi sipendagi sana ugomvi, na kwenye maisha yangu mimi sijawahi kugombana na mtu hata siku moja. Kwa hiyo nilivyoona mazingira yanakuwa tofauti, alafu kama hata kuharibu reputation ya biashara yangu, the way watu wananichukulia, mimi ni mwaminifu kwa watu, watu wananiamini, alafu tena nafanya interview na Wasafi, ni swala la interview, anakuja mtu anasema ananidai. Kwa hiyo nikasema njia sahihi ambayo inaweza ikaniweka sawa mimi na watu wanaonizunguka, lakini pia kwa wateja wangu na vitu vingine, na kukomesha hii hali, lazima nimchukue udogo nimpeleke kwenye mikono salama, kwa sababu unajua kwenye mikono salama wao, kwa sababu wao ndo watashika wa hizi shughuli. Ukimhadithia story ya huku na story ya huku, atajua huu ni mkweli na huu ni mieyusho. Wao watafanya maamuzi, kwa sababu mimi hapa sikuwa na maamuzi, kwa sababu yeye dogo anasema anataka kurekodiwa. Mimi siwezi kurekodiwa, sijapata hela yako. Yeye anasema hela amenilipa, naomba pay slip, labda anitumie hata message, labda anasema ipo kwa wakala. Nenda kwa wakala kachukue message, hataki kwenda kwa wakala. Da, ilikuwa noma sana kusema kweli. Kwa hiyo noma sana. Sasa wewe utakuja na askari? Aya, sasa wewe usijisumbue, umesikia? Njoo Mabatini polisi utanikuta mimi na mdogo wako, sawa?
Nakaa kwenye gari naenda wapi?
Sawa, niingie.
Panda mwanangu.
Wakati tunataka kwenda polisi, kuna mtu mmoja aliniambia, lakini hii sio kipindi kweli anachokifanya sana kukusudia. Mimi sikuwa nadhani, kwa sababu kusema kweli walikuwa wanashoot kipindi wote washikaji zangu. Watu kwa nakifanya nafanya na wanangu, unajua ni washikaji zangu sana, unajua. Kwa hiyo nikasema lakini Motown labda angenisanua kabla, labda si baba naye angenichana. Unajua si Chobi angenichana. Kwa mimi nilikuwa naamini haiwezekani hii ikawa movie, kwa sababu mbona wao wenyewe pia wako na mind ile dogo, unajua. Kwa hiyo wana mind ile dogo ikawa nipo kama hiki hakiwezi kuwa kipindi, kwa sababu wao wasingekuwa na mind mpaka wanataka kumtukana kwamba dogo mbona unazingua, unaingia kwenye kamera, unajua zile. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini hiki sio kipindi. Lakini nimejua kipindi tayari nishafika polisi. Nimeshuka na dogo nimemshika. Naenda naye kufungua geti la polisi pale, ndo akanambia bro, unajua hiki ni kipindi. Washikaji wako na kurekodi, kwa mimi nipo kwenye scene, usinipeleke polisi. Kwa bado nikajua rasmi kwamba sasa hiki sio kipindi. Unajua zile kama hii sasa imekuwa movie. Kwa nikasema hata mimi watu nifanye remix. Kwa nikamchukua nikamrudisha kwenye gari, tukapiga piga story na nini hivyo mpaka hivyo ilivyokuwa. Lakini mwanzo sikuwa na idea yeyote kuhusiana na kipindi kusema. Mara nyingi ukiona kipindi labda mtu anafanyiwa pranks na unaweza kuona kama mbona sanuki hapa, unaona kwa TV unaona kama vile mbona rahisi kuelewa, lakini yangu mimi haikuwa rahisi kuelewa, na sidhani kama wale wa mtaani waga labda wazito kuelewa, hapana, kutokana na mazingira ambayo kipindi kimetengenezwa na kilivyopangiliwa kwenye watu, kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwenye professional yake. Nadhani professional yenu inamfanya mtu ajue kabisa kwamba hiki tunachokitengeneza tukimpelekea mtu kinamvaa na anauvaa uhusika na kujua kitu ni kina uhalisia ndani yake. Kwa hiyo hiyo pia ndo kitu ambacho mimi pia ilinivaa. Kwa hiyo ilinichukua kusema kweli. Ila wanangu mmeniweza sana wanangu. Sema fresh one day yes. Yeah, no sana. Sema poa wanangu.
Ehe, Jumanne ijayo kwenye Hivi ni Kweli.
Siwaelewi kwanza, unajua sielewi.
Bro, sikiliza, hii nyumba nimeambiwa inapangishwa.
Mimi wewe jamani, mimi nadaiwa hela kodi humu ndani.
I'm sorry.
Una uwezo wa kuingia humu ndani, usitake kunichanganya.
Bro. Sasa mimi nataka nimuonyeshe niondoke.
Oya, una uwezo wa kuingia humu ndani.
Basi wewe kumbe sio mstaarabu.
Umenielewa?
Sikiliza, huyu dada sio Kwanza.
Sogea, mimi sio mstaarabu. Wewe, mimi niko na wageni, ukaka muda wote namwambia twende nje.
Sio kunikalisha.
Una uwezo wa kuingia humu ndani hamna kwanza. Yaani subiri.
Wewe sikiliza.
Kibali kiko wapi cha kuingia humu ndani kwangu?
Acha bwana.
Niachie, niachie wewe mo.
Na yeye akibali awe mstaarabu, awe
Una haki. Polisi yuko hapa kuja naye hapa kwangu. Una haki ipi?
polisi wa nini sasa? Kwani mimi nitakuja kuhamisha?
Una haki ipi? Mimi niwezi. Mimi niwezi.
Subiri kwanza.
Niwezi.
Piga kelele sasa.
Eh? Nataka niongee na huyu kaka, niache wewe.
Bwana da. Kila kitu kina happen, kila kitu kinatokea. Tunafanya vitu vingi sana, alafu tunafanya vitu ambavyo ni reality, yani wewe mwenyewe unajua unakuwa una enjoy sana hii show. Yani tunapiga kabisa mpaka tunaacha. Da, mwanetu Mocco huyo hapo, tumetoka kumcheki mwanetu kabisa, mwanetu kabisa Mocco, Mocco Genius. Bwana tunashukuru sana kwa time yako. I hope hata wewe ambaye umekaa ukasikiliza show na ukaiangalia show umeenjoy sana kwa kile ambacho tumekifanya. Hii ndio maana halisi ya kukwambia hivi ni kweli. Yani tunapiga ma reality tu show, show ambayo ina mastaa wao, show ambayo ni ya kitaa, alafu Nembo kapoa hapa Kinyamwezi kabisa, hana habari. Bwana oya. Oya. Haya. Hatari, asikwambie mtu. Hivi vitu huwezi kuvipata popote, unavipata kwenye Hivi ni Kweli. Show kubwa kabisa ni duniani. Au vipi bwana? Mimi sina la kusema zaidi ya kusema kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kunicheki pale Instagram natumia Motown_Sanya Kinyamwezi kabisa, au sio bwana? Behind the camera anaitwa Baba Nai pale nyuma ya kamera, Chuma TZ, au sio? Chobi Dar es Salaam, Jako na Ngumi pia ilihusika mle, na sio Kinyamwezi kabisa sisi, yani tuko fresh au vipi bwana? Dereva ni Ali au vipi bwana? So Abdi Shoes miguu mikali OG kabisa, viatu vya Kinyamwezi unapata pale kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo pale, afu inakuwa Kinyamwezi kabisa. Nguo kali za kijanja Oscar Fashion kabisa, afu inakuwa kinyama kabisa, Oscar anakuletea popote pale ulipo. Oya, guess what? Show inayofuata itakuwaje? Itakuwa ni unyama kabisa. Yani ni bila bugza. Afu yani tukimalizaga show tunatembea hivi, yani kifua mbele yani.